Vipi yule mwanaume alikuwa anakulipia kodi, alishia wapi?
Ha?
Unaogopa eh?
Mm-mm.
Ah.
Hamna.
Niangalie tuone. Urafiki wako na Joyce Kidoti ulivuma sana. Nasikia mko mnagombania mwanaume.
Ai, hapana. Hata Joy anajua sipendi kabisa stori za wanaume, hapana. Yeah.
Ah, hebu niangalie. We. Yes, mambo vipi? Jina langu ni Chris J na hii ni The Podcast Another Season 2025, season ya pili sana hii. Leo niko na TikToker mmoja maarufu sana. Mtoto mdogo Betha, mambo vipi?
Poa, vipi?
Freshi.
Fresh.
Mbona aibu nyingi?
Hapana.
Unaogopa eh?
Mm-mm.
Ah.
Hamna.
Niangalie tuone. Betha, majina yako kamili ni nani ambao fans wako wanapenda kufahamu?
Mafansi wangu wengi wananifahamu kama Betha John.
Lakini wewe ni nani?
Hivyo hivyo Betha John Mwanyerere.
Betha John Mwanyerere. Mtoto wa Nyerere.
Mhm. Ah, Mbeya.
Kwenu Mwanza nini? Mbeya. Sasa mbona una Nyerere?
Mm. Sasa si mwa.
Ah, Mwam. Ah, wewe Mnyakyusa.
Mwa. Yeah.
Hey, Mnyakyusa mna majina yenu tofauti tofauti. Mwanyerere, Mwantobe. Eh. Betha, safari yako ya TikTok vipi ilikuwaje? Kwako ilianzaje kwanza?
Kwangu mwanzo ilikuwa tu kama yani have fun. Nilikuwa nikifanya kazi zangu nikimaliza natamani ni nyimbo ikitokea. Ila mwanzo nilikuwa sifanyi nyimbo, nilikuwa napiga picha natengeneza na nyimbo na post basi.
Una post. Nadhani kama haufahamu hili, lakini nakwambia leo kwamba nimekuwa fan wako kuanzia mwanzo naanza TikTok. Kipindi hicho sio kwenye duka duka kipindi hicho.
Yeah.
Zile comment za watu hazikukuumiza? Kipindi unaingia yani unasema jamani mtandao jamani huu.
Zilikuwa zinaniumiza sana. Sana.
Uliwezaje kuzihandle?
Kwanza nilikuwa naumia, nikataka hata kuacha. Baadaye kusema mimi kipindi naanza TikTok sikuwa hivi kwa watu ambao wamefuatilia video tangia mwanzo. Kwa sababu meno yangu ni ambayo yana muda unavyokuwa na yao yenyewe yanabadilika. Kwa mwanzo kulikuwa mna comment mbaya sana, ila ninavyokuwa na comment hivyo.
Kwa hiyo watu wanajaji.
Yeah.
Naumia mwenyewe. Sasa hivi mbona kawaida sana.
Saizi naona kawaida sana.
Una enjoy TikTok, unaifurahia.
Sana. Yeah, nafurahia.
Inakubembeleza. Kwako mafanikio ya TikTok umeyaonaje? Je, unadhani kama TikTok ina faida kwako au ni basi tu ule umaarufu wa kupata numbers?
Kwangu mimi kidogo iko tofauti. Mimi kwangu naona ina faida kwa sababu imenipa jina. Unajua kuna muda nakutana na watu ambao yeye ana followers wengi kunizidi, lakini jina langu linakuwa kubwa kumzidi. Imenipa kidogo ubalozi sehemu fulani kadhaa kadhaa nimefanya. Kwa kwangu kwangu.
Ukapiga hela. Kwa hiyo unashauri watu kwamba wajiunge TikTok kuna pesa.
Lakini wajiunge kwa maslahi, sio kujiungaunga tu ili mradi.
Urafiki wako na Joyce Kidoti ulivuma sana TikTok. Lakini kadri ya siku zilivyoenda kwa mwaka huu, mwaka jana hatujaona ukaribu wako wewe na Joyce Kidoti. Ni nini kilitokea? Kwamba nyote mmeshakuwa maarufu au ni kazi mwatenganisha au ni nini kilichotokea baina yenu?
Ni kazi imetutenganisha.
Kweli? Hakuna kitu kingine? Nasikia mko mnagombania mwanaume.
Ai, hapana. Hata Joy anajua sipendi kabisa stori za wanaume, hapana. Yeah.
Ah, hebu niangalie. We. Nasikia kuna mwanaume kama mnamgombania wewe na Joyce Kidoti mpaka mkakorofishana. Mnaingiliana kwenye engo.
Hapana, hapana.
Kweli?
Hapana.
Sema ukweli bwana.
Kweli hapana.
Tunaweka sawa ya mambo.
Hapana.
Ah. Vipi yule mwanaume alikuwa anakulipia kodi, alishia wapi?
Ha?
Mwanaume alikuwa anakulipia kodi.
Sijai kulipiwa kodi na mwanaume.
Yule alikuwa anakutunza sponsor.
Hapana. Sijai kuwa na sponsor pia.
Betha, unatudanganya.
Kweli.
Unatupiga.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Hehe. Bethania, mahusiano yako vipi? Una mahusiano?
Sina mahusiano.
Kwa nini? Unayaogopa?
Sana.
Kwa sababu gani?
Sinaona watu wanapopitia.
Hebu tupe experience ambayo umeshapitia marafiki zako. Tujifunze na sisi ambao ni wageni.
Experience. Sina experience sana za marafiki zangu, lakini wenyewe si mliona mahusiano ya rafiki yangu Joy na Sabato.
Hapo hapo. Yaani umekuja kwenye lele. Yaani nimekuvuta mpaka ukaja kwenye mahusiano ya Sabato na shemeji yako yukoaje? Sabato amehusika kwenye mahusiano zaidi ya matatu. Waafrika wawili na Mwarabu mmoja. Sasa umbea hivi utaniambia nimejuaje? Kuna kipindi huyo Mwarabu alikuwa live anaongea juzi, na kuna comment za pale za Betha zilikuwa zinapita akicheka, na Mwarabu akamwita, "Betha, usinisemeshe, nataka niongee, tupe michapo." Nimekamata eh?
Unajua ile live ya juzi watu walifika wakafika ile live ipo katikati.
Umeshtuka.
Walishindwa kuelewa alikuwa anazungumzia nini.
Nilianza nayo.
Yeah.
Nikukumbushe? Nilianza nayo mimi. Ya kwanza nimerogwa.
Ehe, haya. Nikumbushe.
Ya pili kuna mtu anazima nguo. Ya tatu, hebu tupe maneno, tupe ubuyu.
Yule alikuwa
Ilikuwaje? Okay, tuombe ilikuwaje hiyo live? Kwako huo mkabala wakati ya Sabato na Joyce Kidoti, Shu na Sumaya. Ikoje haya mahusiano yao watatu, watu watatu hapo?
Kiukweli sijui. Sijui kwa sababu mimi na Joy urafiki wetu umeanza Joy mahusiano na Sabato tuseme yalikuwa yako mwishoni, yako ukingoni. Ndio tumeanza urafiki. Kwa hiyo hata urafiki wetu haukuwa na experience sana wa kusema mtu amwambie vitu vyake vya
Vya ndani. Wewe na Sabato mna ushikaji?
Hatujawahi.
Lakini mnaongea.
Sijawahi.
Namba yake hauna.
Sina.
Kweli? Shu
Hapana.
Joy kuna kipindi amepitia muda wakati mgumu, kama rafiki yako ulimsaidiaje? Kipindi kile ambacho Shu mtu alikuwa anachamba. Vipi wewe ulipitia wakati gani na Joy? Alipitia wakati gani wa mahusiano?
Kiukweli siwezi kulizungumzia sana hilo, lakini nachokumbuka kipindi yule msichana anachapa, unajua mimi ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo Joy ndo alikuja akanielezea kwamba unaona huyu anaongea hivyo. Kwa hiyo mimi nilichukua maamuzi ya kumblock yule binti kabla sijaona kinachoendelea.
Ungelivaa jambo.
Yeah, hapana, mimi sio mgomvi, kwa hiyo niliogopa kwamba naweza nikaika comment pale chini afu watu wakachukulia tofauti kwamba huyu rafiki wa huyu kwa nini ka comment hivi huku.
Kuna story ambayo inazagaa mtaani sasa hivi kwamba Betha kamtongoza Mr. Mwanya. Betha umemtongoza Mr. Mwanya. Vipi umeshinda kuvumilia kweli Betha mpaka unataka kumtongoza Mr. Mwanya? Hebu niambie sifa, wewe Mr. Mwanya umeona nini kwake? Hebu nipe kidogo Mr. Mwanya kwako umeona nini Betha? Hebu funguka. Sasa Mr. Mwanya rafiki yetu atakuwa compensate na wewe.
No comment.
Hebu basi, hebu mwambie Mr. Mwanya kitu.
Mr. Mwanya.
Hebu toa feelings zako ulizonazo kwake. Unajua sasa hivi mwaka 2025 tuna force mambo eh. Usipoforce sasa hivi upati mtu. Funguka. Hebu mwambie Mr. Mwanya kitu.
Mr. Mwanya. Mr. Mwanya ni comedian mzuri. Ni kijana mzuri. Naye si unamuona? Ni mpambanaji mzuri. Tena 2025 imekuja vizuri kwake. Kwanza ana magari.
Ehe.
Haya.
Kwa hiyo umeona magari kapagaa. Mwanya wake amekuchanganya.
Ni mzuri. Unajua Mr. Mwanya ni mzuri ukimwona live kuliko huku nini TikTok.
TikTok.
Yeah. Mr. Mwanya mzuri sana.
Kwenda kakuvuruga. Kachanganyikiwa mtoto. Nasikia umetuma SMS nyingi sana.
Sasa hiyo kutuma SMS si hata hujafikiria. Je, kama niliomba labda kama nataka nisaidie nipate matangazo.
Lakini umekuja hapa wallpaper ina sura yake.
Ha?
Ya simu yako.
Sasa si ni comedian ninayemkubali.
Namkubali. Bwana Mr. Mwanya, mfikirie kibinti huyu. Binti anaumwa kwa ajili yako, kashapagawa kwa ajili yako. Mr. Mwanya, hebu muangalie. Sasa Betha, mimi nataka tuongee kwanza kuhusu masuala nzima ya TikTok ambayo yamefanya ujulikane kwa wingi. Watoto wa kike wengi sasa hivi TikTok imefanya kama ni sehemu ya biashara ndogo ndogo. Nikisema biashara nadhani utakuwa umeshanielewa. Watu wanaingia TikTok kwa madhumuni ya biashara, wanavingia wamevaa kanga moja, wanajibinua, wanafanyaje ili kupata followers. Kwako wewe unadhani kwamba ndio njia sahihi ya mtu kwenda TikTok kufanya mambo yote kupata gifts na followers?
Hapana.
Ipi njia sahihi kwako naona?
Mimi nadhani kwanza, unajua kwa sisi wa Tanzania kidogo TikTok kwa sisi wasichana Tanzania tumeipokea kitofauti. Wasichana wengi tumechukulia kama, hatujachukulia kama wenzetu wa Nigeria wanavyofanya. Sisi wasichana tunachukulia kama ni sehemu ya biashara pia. Mtu anaweza, unajua kila mtu akiingia TikTok live ana mambo yake. Kuna mwingine akiingia akiwa anacheza vile, akitoka pale anaenda DM. Sina experience na hivyo vitu, nasema tu. Unakuta akimaliza pale anaenda DM, anaangalia nani kam DM hivyo. Lakini kuna wengine, mimi kama ukizungumzia mimi role model wangu alikuwa Faraja, lakini Faraja kwenye matangazo naona kama ni mtu ambaye hajabezi sana kwenye matangazo. Yeye anaifanya TikTok kwa ajili ya biashara zake. Kwa hiyo tuseme angalia kama kina Mama Chanja. Mama Chanja unajua ni mtu ambaye akifanya contact TikTok, lazima hiyo contact itakuja itamlipa, atapata tangazo kubwa.
Naam.
Kwa hiyo nadhani wasichana wengi sisi tumeshindwa, si wengine tunaingia tunachukulia hivyo kukata viuno labda hivyo, mwingine anafungua tu kwa ajili ya kumtukana kama hivyo, na mambo ninayokutana nao mimi kwamba huyu dada ana meno, kwa nini anajiweka TikTok? Huyu dada sio mzuri. Yaani wengi wanashindwa kufocus na kitu ambacho kimewapeleka.
Unadhani uhalisia wako Betha wa nje ulionao na uhalisia wako ulionao TikTok unakufanya uogope kutembea barabarani?
Huwa inanifanya muda mwingine naogopa. Kwa sababu unajua TikTok watu wengi sana wananichukulia mimi ni mdada mkubwa ambaye labda yani mtu hata akicomment kitu chochote anachukulia Betha atakapokipokea. Yaani hanifikirii mimi. Wewe mwenyewe umeniona ni mdogo, kwamba ni ngumu sana kuhimili. Hivyo yani kwamba watu wanavyo-comment wanakuwa hawafikirii mimi ni mtu aina gani, naonekanaje. Na ndio maana unaweza ukakuta nimeposti video ina comment. Kuna video, I think kuna video ina kama siku 3 ina comment zaidi ya 6,000. Kwenye zile comment 6,000 ukiangalia kuna comments kama 20 tu ndo nzuri kwamba ambazo naweza nikazisoma zikanipa moyo. Lakini watu wengi wengine nikikutana nao ndo anafikiria Betha ni mdogo kiasi hiki, anajishtukia hata anaenda anafanyaje, anafuta zile comment. Kwa hiyo waga inanipa shida kwamba kule wanavyoniona mkubwa afu uhalisia bado mdogo.
Bado ni mdogo. Mahusiano kama nadhani umekataa mahusiano, lakini mahusiano yana nguvu Betha. Je, wewe vipi watu wa kiume uko DM? Wanajigaragaza au ndio hivyo?
Ndio.
Shangazi.
Sana.
Umewakubalia wangapi?
Sina nini, siwezi kudate na mtu yuko huko TikTok au yani siwezi kudate na mtu ambaye tunashindana kufanya challenge.
Yeah. Lakini sasa sina pesa?
No.
Mnakula hela pamoja?
Hapana.
Angalia TikTok Pela na Jarvis wanachofanya.
Unajua Pelo na Jarvis, yani hiyo ni kitu ambacho kila mtu anatamani. Kama Tanzania kila mtu anatamani kuwa kama Pelo na Jarvis, lakini sisi wa Tanzania hatuwezi.
Hatujafikia hiyo malengo.
Tanzania unajua matiktoka wengi wa kiume akishapata K yake ile hata 10K ana madem, ana DM dem huyu, DM dem huyu, DM. Yaani hamDM kwa nini? Kwa kazi, mahusiano. Yaani followers wako kwa wanaume Tanzania wanachukulia followers wako ndio mafanikio yako ya kupata madem.
Yeah. I see. King of Drip. Nadhani rafiki yako.
No, no, no. Hapana.
Mimi mna chat King of Drip.
No, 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 hapana.
Kwa nini? Wewe mkubali?
Kabisa.
Kwa nini umkubali King of Drip? Sasa Drip jamaa Tanzania hapa.
Yeah.
Anakuambia yeye ndio dripper mkubwa Tanzania nzima.
King of Drip unajua sawa, ukisema King of Drip ni yeye tu, hakuna mwingine. Ana drip like seriously, ana drip. Lakini anaongea sana.
Ongea sana. Anakukera.
No. Yaani ni mtu ambaye unajua zile kitu za kina Mange Kimambi eh?
Hey.
Kitu chochote kikitokea vile anaongea kwa, yani kwa mwanaume naona inakuwa kama
sakata lake la Pop the Balloon ilikuwaje kwako?
Hapana, kwa kweli ile ni mbaya.
Wewe ulichukuliaje ile? Alikataliwa kijana eh?
Yaani hata siwezi kuzungumzia kama niliumia au nilifurahi, lakini nilijikuta tu yani katikati kwamba King of Drip imekuwaje? Mbona imekuwa kama ghafla sana?
Maskini. Kwa hiyo au kumtafuta kumpa pole?
No. Sina ukaribu naye kabisa.
Kiasi hicho.
Kabisa.
Unamshauri nini leo?
Unajua wanasema mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Lakini kaka yangu King of Drip, yaani jaribu kubadilika. Ni sawa kuwa hivyo hivyo, lakini usiwe unaongea sana, yani kila kitu haipendezi.
Unadhani kuwa na numbers wengi ni kuwa na fan base kubwa?
Hapana.
Sababu mtu anafikiri akiwa TikTok kama nyinyi sasa hivi ambao mna followers wengi, akienda wengi wanajipeleka mlimani, sehemu za watu wengi ili apate picha. Na usipopata picha mtu anaumia, eh? Hivi inaumizaga, eh?
Inauma. Inauma. Unajua kama mimi nikitembea mara nyingi naogopa sana ile mtu asinijue. Lakini nadhani naelewa kwa nini mimi naogopa.
Yeah, naam.
Kwa sababu naogopa yani kwamba mtu akiniona wengi wananichukulia huyu dada mbaya. Unajua kuna watu hadi wananiambiaga mtu anakudm kabisa, ukikatwa kichwa wewe pisi kweli yani. Sasa unajiuliza mtu seriously ameni DM kwamba nikate kichwa, sasa nitabaki na nini? Kwa ile inanipiga shida kwamba nikitembea mtu asinijue akiniomba picha labda. Unajua afu vijana wa Tanzania walivyo yani wahovyo. Anaweza kukupiga picha afu asiweke filter yani kuonekana yo kweli udada kiboko.
I say Betha, mwezi uliopita kama nadhani uliumwa. Mwezi uliopita au miezi ngapi uliopita uliumwa? Nadhani uliingia live ukasema kwamba uliishiwa paka damu. Uliishiwa damu na walokusaidia ni majirani. Ni nini umuhimu wa kuwa na marafiki ambao mnaitana ni marafiki, mnabangi wote pamoja, lakini kwenye shida ukasaidia na majirani? Hiyo ilikupa funzo gani katika maisha yako?
Hiyo ilinikata, iliniumiza. Yaani iliniumiza kuliko hata unavyoniona naongea.
Ilikuwaje situation?
Mimi na Joy tulikuwa kidogo hatuko sawa before. So ile siku naumwa, kuna jirani yangu pale ni kama dada yangu kwa sababu ni mtu ambaye naishi naye wa karibu. Ana watoto wadogo. Kwa akampigia simu Joy kumuomba, naomba umpeleke mwenzio hospitali, mimi siwezi kutoka kwa sababu na watoto wadogo. Joy alipigiwa simu, hakuja. Lakini mimi sikujua kama alipigiwa simu kwa sababu mimi pale ninapokaa nimepanga peke yangu, lakini yule dadangu anakaa jirani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amenizoea pale, alivyoniona ile hali alimpigia simu dadangu, dadangu akasema mlete huku. Kwa hiyo nikatolewa, nimtogole pale pale, nikatolewa nikaleta huku chama huku. Dadangu akanichukua akanipeleka pale Tandale hospitali. Kufika pale dadangu akahangaika mpaka nikapimwa. Kumbe akati tumefika pale, nipo kule, daktari akamwambia hana damu huyu, anatakiwa kuongezwa damu. Dadangu alimpigia tena Joy kwamba watoto nimewaacha, nimemwomba tu mtu akae nao, kwa hiyo naomba uje huko hospitali ukae na huyu, mimi nirudi nyumbani kwa watoto. Joy hakuja. Yaani ile kitu iliniumiza. Yaani hata sielewi, yaani ile kitu imeniumiza mpaka kiasi kwamba imefikia stage sidhani kama nahitajika kuwa na marafiki tena.
I see. Lakini wewe unajua umeshaongea baada ya hapo kama umeweka mambo yawe sawa?
No, siwezi.
Kwa sababu ni marafiki ambao mlianza, sababu dunia inaisha. Nadhani labda mngekaa chini mkaweka, labda uwezi jua, labda alikuwa na mambo mengine amekwambia, au yeye mwenyewe alikupigia simu kwa
Niliongea naye, lakini imagine mtu ananiambia nilikuwa makumbusho, nilikuwa natengeneza kucha. Naumwa, niko hospitali, nataka kuongezea damu, na niambia uko makumbusho unatengeneza kucha. Yaani hata sielewi, hata sijui.
Kwa hiyo sasa hivi marafiki wewe unakuwa unaona kama vile ni bora majirani.
No. Hakuna mtu mwema, unajua wanasema uhai wako ni wako. Kwa hiyo naona kama natakiwa kukaa peke yangu kidogo ili
mambo mengine yafuate. Kwako TikTok unaiona wapi? Sababu TikTok wengine wanaingia kama for fun, wengine wanachukua kama business. Kwako TikTok unaona kama nini katika maisha yako?
Naweza nikasema naona kama biashara kwa sababu hata kama hainipi kikubwa lakini inanipa kidogo.
Je, ushaweza kufanya TikTok zaidi hapo ilipofika? Kwamba uifanye iwe kubwa? Sababu je, okay. Kesho umeamka asubuhi TikTok imefungiwa Tanzania.
Itanikata.
Umejipangaje?
Hata sijui. Sijui hata nilivyojipanga kwa kweli. Maana Siwezi kusema natumia nini Instagram nini, kwa sababu hizo mitandao zingine hata sijui jinsi ya kuzitumia.
Kwa kweli ni TikTok peke yake.
Sana sana na base sana TikTok. TikTok ndo naiweza weza.
Naweza sana. Fan base wako wengi. Tukielekea tunapoelekea mwishoni hapa, Betha. Ni kwako ni maTikTok gani ambao watano unawaangalia sana?
Tanzania.
Tanzania ambao sema hao bwana mimi nawakubali. Yaani sawa na mimi TikTok lakini hao lazima ni wafollow niwaangalie kila siku.
Faraja Cute.
Ana mmoja tu huyu. Mwingine nani?
Wa kike ni Faraja.
Wengine wa kiume.
Wa kiume kuna Papichulo, Suliboy na huyu mwingine ni msanii, ni wasanii hao wawili, ni wasanii wanaimba. Lakini sasa sijui kwangu niwachukulie kama maTikToker, sijui niwachukulie kama wasanii.
Nani hao?
Kuna huyu msanii anaitwa Hill Baby, afu kuna huyu mwingine anaitwa Seni Motion.
Ah, Seni Motion.
Yeah.
Seni Motion ni msanii sema bana anatumia TikTok kama ku promote. Labda naweza nikajibu hivyo.
Ah, ndo hao.
Yeah. I say ushauri wako kwa maTikTok ambao mnalingiana. Sababu najua mnavimbiana.
Sana.
Huo ndo uhalisia.
Sana.
Wewe una followers 100,000, mwingine ana followers 1.6, mlingani. Lakini pia mna fake sana maisha. Ma TikTokers. Ni wachane ukweli.
Kweli.
Inauma hiyo.
Yeah, inauma lakini unajua kufeki maisha kuna muda mtu unafeki maisha ili ukienda sehemu uonekane blunt kidogo.
Sasa ushauri wako ni nini? Sababu fake maisha afu kutoka nje ya maisha uwe nayo.
Yeah.
Wewe ushauri wako ni nini kwa maTikToker wenzako?
Mimi sina hata ushauri kwa sababu kila mtu anatumia simu yake na bando lake. Kitu muhimu tusivuke mipaka.
Msivuke mipaka.
Yeah. Kwa sababu wengine wanafungua kuwazungumzia wengine, mwingine anafungua, yani kila mtu anafungua na kitu chake. Nadhani unaiona mwenye TikTok inavyoenda. Yeah. Kwa yani
Support kwa TikTok wenzako unaipataga? Labda nimepost kitu, mtu ameriposti, amefanya nini? Ka like, comment. Au ndio ile ustar.
Hapo sio muongo, ma TikTok wakubwa wanalinga sana. Labda uposti kitu ambacho upo naye na yeye. Hapo ndo ana hivyo.
Okay. Betha, ni kitu gani ambacho nadhani kwamba wewe followers wako hawakijui kuhusu wewe leo wakifahamu? Kwamba Betha ni mimi ni yuko hivi. Betha ni nani?
Betha.
Sio kile kitu ambacho sisi tunakifahamu kama ni TikToker anafanya nini sasa. Betha ni nani? Wewe ambacho watu hawakifahamu kuhusu wewe.
Vitu vingi sana watu wengi hawafahamu, unajua. Sema watu wengi wanachukuliaga Betha ni mtu ambaye kila kitu anajua. Yaani mtu anachukulia yeye ananijua sana. Ila kuna vitu vingi hawavijui ndani yangu ambavyo hata mimi hata nikikaa naogopa hata kuuelezea ukuta Betha ni nani.
Ni vitu ambavyo vinakukumbusha mbali Katika maswali ya leo, Betha unafuatilia mitandao ya kijamii?
sana. Yeah.
Sana.
Kidogo.
Kidogo.
Yeah.
Kesi ya Baba Levo na Mwijaku umeisikia?
Kesi ya Baba Levo na Mwijaku?
Na trend leo.
So leo nilisikia lakini ni zamani, sio leo.
Kesi gani ambayo mlisikia wewe ambayo?
Nadhani kuna mmoja alimvunjia heshima mwenzie. Yeah.
Baba Levo anamdai Mwijaku milioni 40.
Sio kweli.
Kabisa.
Sio kweli.
Hapa kaangalie.
Hapana.
Amebeti.
Hapana.
Serious kabisa. Kabeti.
Wewe kwanza mimi nimekumbuka mimi mambo ya mastaa wa Bongo nayajua. Sio kweli.
Sasa nakwambia tutabeti hapa.
Tubeti.
Kamwekea milioni 40 amemdhulumu.
Amna. Sema nani? Ni nani amemwekea mwenzie?
Baba Levo.
Kamwekea Mwijaku.
Mwijaku.
Wapambanaji wawili.
Mwijaku amemdhulumu. Kesi ina trend sana sasa hivi. Labda kama hujaangalia, lakini ina trend sana. Wanatukana na Yesu ndio zake vichwa mviringo. Amdhulumu Mwijaku, amdhulumu Baba Levo milioni 40.
Hapana, sio kweli, hiyo sijaiona.
Basi ufuatilie mitandao.
Sio kweli, sio kwamba sifuatilii na nidanganya.
Betha, na ATM, kirefu cha ATM ni nini?
ATM? Afrika, Tanzania, M. Mimi sijui.
Afrika, Tanzania?
Mimi sijui.
ATM hujajua kirefu chake. Kirefu cha TikTok?
Yo. Ina kirefu kwani?
Kirefu chake kipo.
TikTok.
Eh.
TikTok. Tanzania K nini?
Ndio ujue sasa.
Tanzania nothing, nothing, nothing. No comment.
TikTok kwako imeanza mwaka gani?
23.
Wewe sio wewe kwanza. TikTok imeanza mwaka gani?
Inaweza ikawa 20.
20 nini?
2020.
Mimi sijui. Nakuuliza TikToker.
Mi sio TikToker.
Wewe ni mtu wa TikTok.
Hata sijui. Bado sijafikia kwenye TikTok.
Kuna tofauti kati ya PM na AM?
PM na A Yeah.
M. Upi tofauti yake?
CPM ni usiku. Sijui.
I say. Sasa jamani Betha, wewe unajua nini? Basi rais wa 300 ni nani?
Rais wa 300 Tanzania?
Eh.
Wa 300 au?
Wa 300.
Wa 300. Kikwete. Sijui. Au Magufuli.
Bwana, rais wa 300 Tanzania ni Kikwete. Asante sana. Kikwete ni rais wa 400, lakini haina shida sana. Basi Betha, kwa kumaliza the Podchat, unawaambia nini mashabiki zako kwa kuwaaga kwa mwaka huu 2025, wategemee nini kutoka kwako?
Mimi kwanza kitu kikubwa naweza kuambia, wa focus na vitu zao, ila pia waache kunikomentia vibaya. Hata kama mbaya mtakiwi kunikumbusha.
Asante sana. Bwana, huyu alikuwa ni Betha John.
Yeah.
Betha John, TikToker mkubwa, mtoto mzuri sana, mjamuona. Ana shape vitu vya Harmonize hivi, bombo clat. Wewe jipe moyo. Usiona Harmonize sasa hivi ameangukia kwa Abby Chams.
Sasa hivi kasema akili ni muhimu kuliko nyashi.
Jipeni moyo, sasa hivi nyashi haihitajiki tena. Kaangukia kwa mtoto portable.
Sasa hivi inabidi nitafute hela nikafanye surgery ya uso sasa naweza nikaonekana.
Akubebe Harmonize na jamani. Jamani watu portable mmepata soko. Bwana, huyu alikuwa ni Bethania. Hii ni episode ya pili kabisa kwa ndani ya mwaka 2025. The Podchat. Jina langu ilikuwa ni Chris J. Until next time. Bye bye.